Fought and cried for you in prayer.
Amefanya maombi mengi, amefanya nilie kwenye maombi.
And right now we get to live in the fruit of that.
Tunaishi kwenye hayo matokeo ya maombi hayo.
Amen?
Amen.
So thank you, Pastor Naj.
Asante sana.
Thank you for being more than just a pastor, but being a friend.
Asante kwa kuwa zaidi ya mchungaji, lakini kuwa rafiki.
All right, sweet. Can we go ahead and stand and pray really quick?
Tunaweza tukasimama tuombe kidogo tafadhali.
All right. Heavenly Father, God,
Baba wa mbinguni,
we thank you for today,
tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo,
for the blessing that we get to walk in.
kwa baraka ambayo tunatembea nayo.
We get to meet on the fourth day
Tunaenda kukutana kwa siku yetu hii ya nne tukikuabudu wewe.
and worship your name. We get to be together
Utakuwa pamoja nasi
in communion and in fellowship.
na kwa ushirika na kwa umoja.
So Lord, thank you.
Baba, tunakushukuru.
I pray for a fresh deposit
Ninaomba wa mmiminio wa pekee, mafuta ya Roho Mtakatifu kwa kila mmoja.
of oil all over these people in the crowd. I pray that you bless them
Naomba kwamba ukiwabariki wanapoondoka kutoka hapa, watoke wakiwa wapya katika jina la Yesu.
and that they leave here today feeling refreshed. In your name, Jesus. Amen.
Amen.
Before you sit down, turn to the people around you and say you're glad to see them.
Kabla hamjaketi, mgeukie jirani, mwambie nimefurahi kukuona.
And then you can sit down.
Haleluya. Unaweza kuketi sasa.
Jina langu ni Alex.
Anaitwa kama alivyotaja, anaitwa Alex.
Ninatoka Chicago, America.
Anatoka mji wa Chicago huko Marekani.
Thank you all for allowing me the honor of speaking here today.
Asante kwa kunipa heshima hii ya kuzungumza mbele yako leo.
It has been amazing in my faith to see you here.
Imekuwa ni jambo la jema la kushangaza kwenye imani, kwa imani yangu kuwaoneni.
Through God,
Kwa sababu ya Mungu
He has revealed to me the immense love that He has for His people.
amenifunulia mimi ule upendo wa pekee alionao kwa watu wake.
In America, we sometimes get caught up with wealth or power.
Unajua kule Marekani watu wengi wamekamatika zaidi na utajiri na nguvu kuwa mtu mkubwa.
A lot of people, they chase after success.
Watu wengi wanamkimbizia sana mafanikio.
But here,
Lakini hapa
you all honor one another
wote mnaheshimiana,
and love so much.
mnapendana sana.
It's been refreshing for my eyes
Imekuwa ni jambo fulani ambalo nimepata kitu kipya sana kwenye macho yangu, kuona imani kubwa kiasi hapa.
to see so much faith in here. So, while I'm here,
Kwa nini niko hapa?
I would like to share a story with you.
Nipo hapa ili niweze kushirikisha hadithi fulani pamoja na wewe.
This story includes my testimony of how I came to the faith.
Na shuhuda hii, hadithi hii inahusiana na ushuhuda pia jinsi gani limempokea Yesu.
And it includes God's provision over the ministry in America.
Na pia inahusiana na Mungu jinsi alivyompaji katika huduma hiyo nilifanyia huko Marekani.
And it includes what God has shown me here while in Tanzania with you.
Na pia inahusiana na jinsi Mungu alivyonionyesha nikiwa hapa Tanzania tukiwa pamoja nanyi.
So give me a wave if you're ready to hear it.
Hebu punga mkono kama uko tayari kusikia.
Amen.
Amen.
All right, so I grew up in America.
Mimi nimekulia Marekani.
I had parents who did not believe in God.
Nilikuwa na wazazi ambao hawakumwamini kabisa Mungu.
And they would mock people who would go to church.
Wao yaani huwa wanawadhihaki watu waendao makanisani.
And I was told at a young age, there's no such thing as God.
Na mimi niliambiwa nikiwa tu mdogo na kuwa kwamba hakuna kitu hicho kama Mungu, hakuna yani.
And so, as a child, I was confused.
Kwa hiyo kama katoto
I was lost.
nilikuwa kama nimechanganyikiwa, nimekuwa nimepotezwa.
And I thought that to have purpose meant I have to become something.
Nikawaza kwamba ili niwe na kusudi la kuishi kwalo lazima niwe mtu fulani au niwe na kitu fulani.
And so I went through many seasons trying new things to find who I was.
Kwa hiyo nimetembea katika mazingira na majira fulani nikijaribu kutafuta hali ya kuwa mtu fulani wa maana, wenye umaana kwa kuishi.
Yes, I thought I was a sports player.
Mimi nilikuwa nafikiria kwamba huenda mimi ni mcheza mpira labda.
And then I thought I was an author.
Alafu nikafikiria labda huenda mimi ni Mwandishi.
And then I thought I was a singer.
Labda nikajiwazisha kwamba huenda mimi ni mwimbaji mashuhuri.
And so one day,
Siku moja
I thought I was going to be a movie director.
nikafikiria kwamba huenda nitakuwa muongoza filamu labda,
And I stuck to that.
na nikasimama kwenye hicho kipengele cha kuongoza filamu.
And so I moved far away from home
Kwa hiyo nikaondoka, nikatoka, nikaenda mbali kabisa na nyumbani kwetu
to this big city of Chicago.
mpaka kwenye huo jiji kubwa linaloitwa Chicago.
And I purchased a big cinema camera.
Nikanunua makamera makubwa kwa ajili ya movie.
And I worked on these Hollywood movie sets.
Nikatembea katika waangaliaji wa movie, mnafahamu mashirika yanaitwa Hollywood hayo.
And I met all these famous actors.
Nikakutana na waigizaji mashuhuri wengine wakina Arnold huko.
But none of that fulfilled what my heart was seeking.
Lakini miongoni mwa hicho jambo hakikutosheleza kile nilichokuwa nakitafuta.
You see, I had moved far away from home.
Unajua, nimeondoka nikaenda mbali na nyumbani kwetu.
I no longer have my friends and family.
Sina marafiki wala familia yetu tena.
And so I felt very lost.
Na nikajihisi nimepotea kweli kweli.
I became very sad and confused.
Nikaanza kuwa na huzuni kama mtu aliyechanganyikana.
I didn't understand, why don't these things make me happy?
Sikuwa naelewa kwa nini nilifanyavyo havinipi furaha.
Because of this, I became very depressed.
Kwa sababu ya hili nikawa ni kama na msongo fulani wa mawazo.
And unfortunately, I even became very suicidal.
Na ghafla nikaanza hata kujifikiria juu ya kujiua.
And so one day,
Ilipofika siku moja
I looked at the calendar on my wall.
nikawa nikaangalia
My calendar like it.
nikawa naangalia kalenda yangu kwenye ukuta.
And I picked a random day in the future.
Nikatafuta siku fulani hivi ya baadaye baadaye mbeleni.
And I told myself, if I'm not happy by that day,
Nikajiambia mwenyewe, kama sitakuwa na furaha kufikia siku ile,
that I'm going to take my own life.
lazima nijinyonge tu.
So I'm standing in front of you.
Kwa hiyo nimesimama mbele yako hapa.
You know that didn't happen.
Unajua hiyo swala halikutokea.
Can I tell you how Jesus saved my life?
Unajua sasa nikwambie Yesu ameokoaje maisha yangu?
Amen. Okay. On a cold winter morning 4 years ago in Chicago,
Siku moja kwa miaka 4 iliyopita kuna kipindi cha baridi sana huko Chicago.
I was sitting alone
Nilikuwa nimekaa peke yangu
on a bench overseeing a lake.
kwenye dawati fulani hivi nikiwa nikiangalia ziwa fulani.
This day was only a week before the day I had chosen to take my life.
Hiyo siku ilikuwa
A week.
kama wiki moja hivi kabla ya siku ile niliyoichagua ili nijinyonge.
I sat there sad and confused,
Nilikaa nikiwa ninajisikia vibaya, nimechanganyikiwa na masongo wa mawazo.
and I was ready to take my life.
Nilikuwa tayari kujipiga hata risasi.
When out of nowhere,
Yaani kabla sijaenda kokote,
a man from far away,
kuna mtu akiwa mbali kabisa, akiwa peke yake, jiulize,
all by himself, started walking around the lake,
akaanza kutembea kando ya ziwa, akawa ananijia kwa maeneo niliko mimi.
coming straight towards me. No one else was around.
Hakuna mtu aliyekuwa pamoja eneo lile, hakuna mwingine aliyekuwa hapo zaidi ya huyo.
And there were many other benches near me.
Kulikuwa kuna madawati mengi sana kando yangu.
But this man came right to me and sat down right beside me.
Yule mtu alikuja moja kwa moja akakaa nilipokaa mimi, wakati madawati ni mengi.
What?
Nikasema, wewe, mbona kuna madawati mengi bwana wewe?
There's so many benches here. Can I sit in peace?
Kwani siwezi nikakaa kwa amani mpaka unibanebane?
But no.
Lakini hapana.
This man came straight to me.
Yule mtu alinijia mimi moja kwa moja.
And he looked at me.
Akaniangalia.
And he had a big smile.
Alikuwa na tabasamu kubwa mno.
And I could see love in his eyes.
Na nikaona kabisa upendo kwenye macho yake.
And he asked me,
Akaniuliza,
do you know who Jesus is?
unamjua Yesu ni nani?
And I scoffed. I was like, what?
Kama nikapaniki, umesemaje wewe?
Because my parents, they always scoffed believers.
Nikawa ni kwa sababu wazazi wangu waliacha kabisa kuamini habari hizo.
But then he looked at me again.
Akaniangalia tena.
And he asked, do you know Jesus?
Akaniuliza, unamjua Yesu?
He persisted.
Bado aliendelea kusisitiza.
And I looked at him.
Nikamwangalia.
I said, no, I've never been to church.
Nikasema hapana, sijawahi ingia kanisani mimi.
And so
Kwa hiyo
To me,
Akanisikiliza mimi.
and I can't tell you the entire conversation,
Siwezi kuelezea mazungumzo yote yote yalivyokuwa,
but this man, he introduced himself.
lakini huyo jamaa alijitambulisha mwenyewe.
He was a pastor from somewhere far away,
Alikuwa ni mchungaji kwenye mji fulani hivi mbali kidogo.
and he was building a church in Chicago.
Alikuwa akijenga kanisa hapo Chicago.
And he said that God called him to talk to somebody on a bench.
Akasema Mungu ameniita mimi niongee na mtu aliyoko ufukweni.
And so I said, what?
Nikasema nini?
What is this God you're talking about?
Ni Mungu gani unayeongelea wewe?
And so he explained to me the love that Jesus had for me.
Akanielezea mimi upendo ambao Yesu alikuwa nao kwangu.
And he said, I believe there's something you want to tell me.
Akasema, ninaamini kuna kitu unataka kuniambia wewe.
And I knew exactly what that was.
Mimi nilielewa hicho kitu ni kitu gani.
It was that I planned to take my own life.
Ulikuwa ni mpango wa mimi kujiua.
You see, all that time before,
Unajua huo muda kabla yake ya eneo hilo
I never had a conversation with somebody about this.
sikuwahi kuwa na mazungumzo na mtu mwingine yoyote,
But something in my heart told me to talk to this man about whatever it was.
lakini kuna kitu moyoni mwangu kiliniambia niongee na huyu mtu japokuwa sijui ametoka wapi.
And so I told him, I plan on taking my own life.
Nikamwambia na mpango wa kujiua bwana.
And he looked at me.
Akaniangalia, hakushtuka
He wasn't shocked. He wasn't angry either.
wala hakupaniki, yani wala akawa na hasira.
He put his hand on my shoulder.
Akaniwekea mkono begani, akasema Yesu anakupenda wewe jamaa.
He said, Jesus loves you. And I don't know what it was,
Hata mimi nilishindwa kuelewa kilitokea nini, lakini kuna kitu ndani yangu
but something inside me broke apart.
yaani kama kikapasuka hivi.
And I understood something for the first time.
Nikaelewa kitu kwa mara ya kwanza.
That to have purpose isn't becoming something.
Kuwa na kusudi ni kuwa, sio kuwa na kuwa mtu fulani.
And so he invites me to his dinner with his wife.
Alinialika mimi nikapate chakula cha jioni na mke wake.
And I come to this dinner,
Nikaenda kweli kula hicho chakula.
and I have so many questions.
Nilikuwa na maswali mrukuki.
And he answered only a few.
Alijibu tu maswali kadhaa.
And the way I learned how to pray
Na namna nilivyojifunza jinsi ya kuomba,
is because he didn't answer all the questions, and he chose to pray with me for some of them.
kwa sababu hakujibu maswali yote, ila alichagua tu kuomba na mimi.
And right then,
Tokea pale
my relationship with God started.
mahusiano yangu na Mungu yalianza.
And so,
Kwa hiyo
I want to read a passage
nitasoma kifungu cha maandiko
in Matthew chapter 16:24.
Mathayo sura ya 16:24. Mathayo 26:24. Mathayo 26, Mathayo 16, Mathayo 16:24. Biblia inasema hivi: wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate.
I left my old life on the bench,
Niliacha maisha yangu ya kale kwenye dawati lile ufukweni,
and I found my new life in Jesus.
nikapata maisha mapya ndani ya Yesu.
And so I stopped being a movie director,
Kwa hiyo nikaacha kuwa mwongoza filamu,
and I devoted my life
nikajitoa maisha yangu
to following Jesus and making disciples.
kumfuata Yesu na kutengeneza wanafunzi wa Yesu.
I still go to church with this Pastor Adam.
Nilianza kusali kwenye hilo kanisa, tulianzisha kanisa pamoja na huyo mchungaji anaitwa Adam.
And the good news is our church has grown.
Na habari njema ni kwamba kanisa linakuwa sasa.
And I have been spending the time in my faith
Nimekuwa nikitumia muda wa kutosha kwenye imani yangu hii mpya sasa, kwa kujifunza kutoka kwa wengine,
by learning from others, by traveling and proclaiming the good news.
kwa kusafiri na kuhubiri habari njema.
And so I want to thank my team,
Kwa hiyo mimi naishukuru timu yangu niliyokuja nayo, kwa Pastor Steven na Britain kule nje,
so Pastor Steve and Brittany, because they have been influential on my heart.
kwa sababu wamekuwa wakinipandikizia vitu fulani ndani ya moyo wangu.
As every day, I learn more to love you.
Kila siku najifunza zaidi na zaidi kuwapenda nyie.
I have one more story for you. Is that okay?
Nina habari hadithi nyingine kwa ajili yenu, ni sawa jamani?
Okay. So I am currently in Bible school.
Sasa hivi niko chuo cha Biblia.
Which means I'm constantly learning new things.
Ambacho sasa ni daima najifunza mambo mapya kila itwapo.
Some things are easier to learn than others.
Kuna vitu vingine ni vigumu sana kujifunza.
And this trip was my first time ever leaving America.
Hii safari ni safari yangu ya kwanza, sijawahi toka nje ya Amerika mimi.
And so I want to read a passage of scripture.
Nataka nijifunze, nisome kifungu fulani cha maandiko.
It might be familiar.
Inaweza kuwa ni huenda nimekizoelea
So Pastor Steve preached this on this last Sunday.
kwa sababu Mchungaji Steven alihubiri Jumapili.
This story is in Mark chapter 8.
Hiyo sura, habari ipo katika kitabu cha Marko sura ya 8.
So Jesus, he just fed 4,000 people.
Yesu Kristo alilisha watu 5,000.
That's a lot of mouths.
Jamani, hao watu ni wengi, ni midomo mingi hiyo.
And now he's on his way to a place called Bethsaida.
Akaenda eneo linaitwa Bethesda.
And when he gets there, people bring to him a blind man.
Alipofika pale, walimletea mtu kipofu.
And they start to beg Jesus to touch the blind man.
Walianza kumsihi Yesu auguse yule kipofu.
Please, Jesus, heal this man.
Tafadhali Yesu, mponye huyu mtu.
But what's amazing is,
Lakini cha kushangaza ni kwamba
Jesus didn't touch him right away.
Yesu hakumgusa hapo hapo.
Jesus took the blind man by the hand,
Yesu alimshika yule kipofu mkononi wake,
and he led him outside his village.
akamtoa nje ya kijiji chake.
This morning, Pastor Steve was teaching some of the pastors.
Asubuhi hii Mchungaji Steven alikuwa anawafundisha wachungaji baadhi hapo.
And there was this an example
Kulikuwa kuna mfano
where we blindfolded Pastor Timothy.
ambapo tulimwekea mfano Mchungaji Timothy Msigwa pale,
I'm sure he can testify.
na uhakika angeweza hata kushuhudia ilivyokuwa.
If you cannot see,
Yaani unaweza kushuhudia jinsi inavyokuwa kama huoni yani.
and you're in an unfamiliar place,
Unapo maeneo ambayo huyajui kabisa.
it's hard to know where you're going.
Ni ngumu kujua uendako.
And so this blind man,
Huyo kipofu
when Jesus leads him outside the village,
Yesu alipokuwa anamuongoza kwenda ng'ambo nje ya kijiji,
he no longer knows how to get around.
wala hakujua hata atageuka ataendaje.
The blind man probably knew
Yule kipofu huenda labda nifahamu kitu
20 steps in that direction is my home.
kwamba huenda na kwenda huku, labda huku ndio nyumbani,
20 steps in that direction is the market.
labda kule, labda ni sokoni,
And 10 steps that way is the well.
labda huku, labda huenda huku kuna kisima fulani au bwawa.
But what he memorized
Lakini kumbukumbu alikuwa nayo,
no longer applies when he's taken outside the village.
kumbukumbu haitokei kama umetolewa kwenye kijiji chako.
And so it's here that we see Jesus touches him.
Hata na hapo sasa tutaona Yesu akimgusa huko.
And something cool happened.
Kuna kitu fulani cha kushangaza kilitokea.
Jesus had to touch him twice.
Yesu alimgusa huyo mtu mara mbili.
So I'm going to ask you what Pastor Steve asked you.
Nataka nikuulize swali ambalo Mchungaji Steve alikuulizeni.
Does anybody want a second touch from Jesus?
Kuna mtu anahitaji mguso wa pili kutoka kwa Yesu?
So here's what happened.
Hiki ndio ambacho kinatokea.
Jesus spat in the man's eyes.
Yesu alitemea jamaa yule mate usoni, akamwekea na mkono, akasema unaona nini?
And he laid his hands on the man. And he says, "What do you see?" And the blind man says, "I see people walking, but they're like trees."
Yule kipofu akasema ninaona watu wakitembea, lakini mbona kama miti.
And so Jesus, he touches him one more time.
Kwa hiyo Yesu akamgusa tena,
And this time the man says, "I can see clearly."
na wakati huu yule jamaa akasema ninaona vyema.
So I'll ask you this.
Na nitawaulizeni hili,
When I was in America, I was blind.
nilipokuwa Marekani mimi nilikuwa kipofu kama yule kipofu yule.
Just like that blind man. He knew how to get around the village by memorization.
Alikuwa anajua kutembea kwenye kijiji chake kwa kumbukumbu tu.
And then me in America,
Na mimi kule Marekani
I knew how to preach.
nilijua jinsi ya kuhubiri, nilijua hata kuombea watu,
I know how to pray for people. I know how to tell people about Jesus.
ninajua namna ya kuambia watu kuhusu Yesu.
But then Jesus took me outside of the village.
Lakini Yesu amenitoa nje ya kijiji, amenileta huku.
And he brought me here. And get this.
Nasikia hii, amenigusa mimi,
He touched me. My eyes were open.
macho yangu yamefunguliwa.
And guess who I saw staring back at me?
Hebu fikiria nani nimemwona akinitazama sasa kwa kushangaa.
Here I saw Jesus staring.